Angalia mama huyu, na siku ya leo Bwana ameweka agano na wewe kwamba Bwana akakuita wewe siku zake za maisha yake. Baba amekuja na mwanawe na wengine. Yesu, kumbuka mama huyu, kila majonzi aliyolia na kila mateso aliyoyapitia, Bwana ukamkumbuke na usimwache Bwana, kamshike mkono. Naombea watoto wake Bwana, wape amani wakirudi shule, Mungu ukawatendee. Asante Jehova. Wake Bwana, mumewe mahali alipo kwa ajili ya kazi yake ya mikono, Bwana ukamwangalia. Roho wako tawala, jina lako linaweza. In Jesus name I pray. Hallelujah. Ezekiel 37.
Kitabu cha Ezekieli mlango wa 37. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukuambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa, wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Amen. Mtu asema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nataka kuhubiria watu wenye wako na uhai sasa. Haleluya. Kama uko na uhai, inua mkono sema asante Yesu kwa kunipa uhai.
Kwa kunipa uhai.
Neno la kinabii liko na nguvu. That is my topic. The prophetic word has got power to change any negative word. And today in the morning I was still speaking about the spoken word. Neno ambalo lilinenwa. Bible inasema huyu ni nabii wa Bwana na Mungu alimchukua katika roho akampeleka katika bonde la mifupa mikavu. Yamaanisha kuna vitu hautaweza kuviona mpaka ukue katika roho. Kuna mahali hautaweza kufikia mpaka Bwana akubebe katika roho. Kuna watu wanateseka leo hii kwa sababu vitu vyao vilichukuliwa kiroho vikapelekwa mahali ambapo hawawezi kufikia. Na leo nimekuja na neno ya kwamba chochote chako kilipelekwa katika roho ya mapepo, katika roho ya miungu, katika roho ya majini, leo Bwana akubebe katika roho wake ili ujue vitu vyako viko wapi kwa jina la Yesu. Ukiona mtu anateseka, Ukiona mtu amekauka, ukiona mtu hana maisha mazuri, ukiona mtu anajaribu kufanya vitu na vitu haviwezi vikafaulu, kuna mtu alimpeleka katika roho mahali. Some of us, we suffered because there were some spirits. You see, when you are sleeping, then you feel like you are flying in the air, Juliana. God created you not to fly, but to walk. Mungu alikuumba. Unasikia mtu anakuambia, "Apostle, niliota niko napita Nairobi juu. Napita Nairobi nikaona tu Nairobi." Sasa yamaanisha wewe tusipokurudisha chini utembee Nairobi, kuna vitu utakuwa unaviona tu. Na wewe Mungu alikuumba, si wewe si ndege, wewe ni mwanadamu, uliumbwa utembee ili uendeshe gari, ununue shamba, ufanye nini, lakini uko unaota unapita kwa Nairobi juu. Yamaanisha wewe hakuna kitu utakishika kwa mikono. Kuna mtu ananipata? So kuna watu wengi wamepelekwa mahali katika roho. Unasikia mwingine anakwambia nimevalishwa shule, ninaota niko shuleni tena. Wewe ni mama mzima, badala watoto wako ndio unavalisha uniform wanaenda shule, wewe unaota huko skuli. Yamaanisha mtu huyu kuna kitu kilimkamata mahali pale, kuna roho zilikuja zikashika mama huyu, hapo ndipo ndoto yake iliishia. Mzee huyu hapo ndipo roho ilikamata. Sasa leo tunataka tubadilishe hiyo kitu. Ni wapi wewe ulipelekwa wewe? So kama ilipelekwa na roho, lazima ifuatwe na roho. Na ndio naona Mungu ni roho, na lazima tumwabudu katika roho, ndio tujue vitu vyetu vya sirini. Amen. Isaya anasema 45, mtazivunja milango za chuma, nami nitawaonyesha hazina ya siri. Oh my God, kumbe kuna vitu vyetu vya siri, na tusipokamata tuzivunjevunje, ndio tuingie, hatutajua. Kuna watu mkifika mbinguni utasikia unaambiwa hiyo nyumba ilikuwa ni yako, hiyo gari ilikuwa ni yako, hiyo nini. Na kwa sababu haukutamania mambo ya rohoni, kuna vitu vya roho haukuvipata. Praise the living God. So Bible inasema Ezekieli akapepwa katika roho kama nabii, akateremshwa, akaambiwa kuna watu waliwekwa wakawawa bure, wakatupwa mahali. Yaani unaweza kuwa unatembea vile unatembea hivi, watu wanakuona umevaa vizuri, watu wanakuona, lakini katika ulimwengu wa roho kuna watu wamekuweka mahali. You are suffering because you are somewhere in the valley. But today I've come with the word of God. I don't know whom I'm preaching, but I feel in the spirit that somebody that met you to be there, oh my God, your time is no more there. God is going to bring you out. Hallelujah. Mungu anaenda kukutoa pale. Ni mwanadamu alikupeleka pale. The Bible says he went na akaambiwa kuna mifupa imejaa katika bonde. Sio wewe peke yako, ni watu. Hata mama yako alipelekwa, hata shangazi alipelekwa. Ukiangalia lineage, unaangalia huyu anateseka, huyu anateseka, unajua au kumbe kwa hii bonde hatuko peke yetu. Bible inasema akaambiwa, tazama mifupa hii. Na Bible inasema ilikuwa imetawanyika. Amen. Ilikuwa kwa bonde, lakini kichwa ya mtu iko Embakasi na mkono iko wapi? Maybe iko Kitale. Am I talking to someone? Can I go deeper there? Mkono wa mtu uko Embakasi, lakini mguu iko Bungoma. Yaani kuna mtu hajaishi Nairobi, anaishi Bungoma ya Nairobi. Umewaiona mtu anaitwa Nairobi Kisumu ndogo? Ati Kisumu? Ama mtu anafungua hoteli na anaandika Chwele Hotel. Mkono iko Bungoma, mguu iko Nairobi ama Makueni Hotel. Hello. Huyu mtu kuna mifupa iko katika bonde, na hiyo mifupa ilipowekwa kwa bonde, Bible inasema mifupa ikatawanyika. Yaani walisema hata ukiwekwa huko usipate amani. Yaani huko katika mji wa Nairobi, bali umesema wacha nijifiche, ndio wamefichwa kwa bonde, lakini ni tabu, wakatawanyisha. Miguu iko huko. Bible inasema mguu ilikuwa huko na hiyo mifupa ilikuwa imetawanyika kwa bonde.
Ndio unaona sijui niende nyumbani. Unafika Nairobi kitu inakwambia nyumbani ndio kuzuri. Unafika nyumbani kitu inakwambia Nairobi ndio kuzuri. Yaani unakuwa mtu wa kuhangaika. Mifupa inahangaika katika bonde. Yaani mtu aliyekufunga alisema huyu mtu asiwahi pata amani katika hiyo bonde. Leo natangaza kila mifupa yeyote aliyekupeleka kwa hiyo bonde. My God, my God, my God, I'm speaking the word of prophecy. Wherever you are taken, hata kama ni usiku wa manane walikuweka kwa hiyo bonde, Bwana ana nguvu ya kukutoa mahali pale kwa jina la Yesu. Kwa mkono wa Bwana utatoka. Nasema kwa mkono na nguvu ya Bwana utatoka. Haijalishi imechukua miaka mingapi, kwa hiyo bonde Bwana atakutoa. They were there, the children, watoto walikuwa kwa hiyo bonde, wazee, wamama, watu walikuwa wanateseka kwa hiyo bonde. Walipeleka watu kwa bonde na wakasema hapa hawatatoka. Sasa likaitwa bonde la kifo, bonde la kuuawa. Na ndio na Bible inasema Daudi alipokuwa anaenda kupigana na Goliathi, mahali walikuwa wanapigania pale, hapo mahali kulikuwa na kitu inaitwa bonde. Amen. So ndio Daudi anasema katika Zaburi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Rudieni hiyo. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Sasa wewe sema jina lako. Mimi Jeremiah nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sita. Bwana Yesu asifiwe. Hilo bonde ni la kuogopa. Hilo bonde huwezi enda na mwili wa kawaida. Hilo bonde huwezi teremuka tu na miguu yako, na huwezi ukalifikiria. Unahitaji ubebwe na Mungu katika roho wake, ndio ujue ni nini kinakukula. Kuna watu wengi hawajui ni nini inawakula, maana bonde hilo walipeleka, labda walipeleka pesa yako, labda walipeleka nguo yako, labda walipeleka mguu wa kiatu yako, labda walipeleka nywele. Sasa kuna wengine walishikanisha kila kitu, ni nywele walipeleka, ni karatasi ya shule, ndio mara unaota uniform huko shuleni unacheza, mara huko Nairobi unafurahi kwa hewa, mara mtu anakufukuza na panga, mara askari, yani wewe walifunga. Inua mkono sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakati wangu wa kutoka kwa bonde umefika. Kwa jina la Yesu ninaondoka bonde la utumwa, bonde la uganga, bonde la uchawi, ninatoka. Come out, come out, come out, come out, come out. Holy Ghost. Hey. When you want to know that you are in that valley, is the time things happen seasonally. Vitu vinaenda vikijirudia rudi. Unajua mimi niko kwa bonde. When things happen seasonally to your life, unafikiria umemalizana na hii shida, bado inajirudia. Unajua hapa niko kwa bonde. Because when you are in that valley, you cannot move. Things happen, you feel like you are out. Sasa mkono kama imekatika na iko Kitale, na wewe mwenyewe uko Nairobi, still uko kwa bonde. Unasikia mtu anakuambia kwa si mbaya sahi. Lakini kila apostle tena imeanza bonde. So Bible inasema akaambiwa, je, unaweza ukaongea kwa hii mifupa? Unaweza ukatabiria mifupa mikavu? Kwanza mifupa mikavu ilipotabiriwa, kabla itabiriwe iliambiwa isikie neno la Mungu. Kitu ya kwanza ukitaka upone, na mimi ni pasta wako wa Kisima, penda kusikia neno la Mungu. Wacha watu wakupinge vitu zingine. Bible inasema imani huja kwa kusikiza, si maneno. Neno la Mungu. The more you hear the word of God, vile ninakuhubiria, imani yako inapopanda ndipo unasogelea kujua hiyo mifupa yako katika bonde utaifikia aje. But ukiwa mtu ikifika neno hutaki kusikia, hakuna vile imani huwezi ingia huko bwana.
Lazima uwe, si umesikia, nichapopita katika bonde sitaogopa. Utaogopa kwa sababu vile vitisho yenye utakutana naye. Sikia mtu anakuambia, nilikuwa naomba lakini nimefika mahali nimechoka. Si ni vitisho amekutana naye. Inamwambia huko ni kuba. Bwana Yesu asifiwe. So akaambiwa sikia neno la Bwana. Bible inasema akanena na mifupa. Mifupa ikasikia neno la Bwana. Bible inasema iliposikia neno la Bwana, mifupa yenyewe ilisikia, lakini ilikuwa imetawanyika. Mkono ulikuwa huko, miguu ilikuwa huko. Akaiambia kwanza ianze kufanya nini? Kusogeleana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wako Nairobi na wako Mombasa, wako hapa. Akilala hivi ako Nairobi lakini aka anaota nyumbani. Nasikia ana post, niliota nimeenda nyumbani, naona kwa ukuta yetu hivi nikachuna mahindi, nikakuja nikachoma. Watu wako Nairobi, my friend. Baadaye uniambie umeota City Center, Nyayo hapo sasa, unaniambia vitu na uko Nairobi. Huyo mtu tu lazima tumrudishe. Hiyo ni mkono, kama ni kichwa iko nyumbani tunairudisha. Kama ni mkono iko nyumbani tunairudisha. Ninatangaza katika jina la Yesu, mahali popote shetani alikutawanyisha ya kwamba vitu vyako visiwe pamoja, katika jina la Yesu ninatabiria mtu leo hii, kama ni mikono yako ilifungiwa nyumbani, tunafungua hiyo mikono kwa jina la Yesu. Tunafungua hiyo finance kwa jina la Yesu. Tunafungua kazi ya mtu kwa jina la Yesu. Tunafungua biashara ya mtu kwa jina la Yesu. Nafungua ndoa ya mtu, ninairejesha mahali inatakikana iwe katika jina la Yesu. Wale walitawanyisha vitu vyako wakaviweka kwa bonde, ninazungumzia chochote kilitawanyika katika hiyo bonde inarejelea pamoja. Tunaitisha vitu vyako virejelee pamoja. Naitisha pesa zako zirejelee, kazi ya mikono yako irejelee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya! Mikono ilikuwa imeenda huko, kichwa huko, ni mifupa ya watu, lakini mtu huyu hata hana hiyo kiwiliwili, kichwa hata haiko, kichwa haiko mahali pake. Bible inasema alipotabiri na ikaanza kusogeleana. Vitu vyako vikuje pamoja kwa jina la Yesu. Huko unateseka kwa sababu vitu vyako, oh my God, viko mbali na wewe. Kwa sababu kuna mtu alienda akakoroka akapeleka shilingi yako 200 mahali. Mwingine akapeleka miguu yako akasema fanya huyu mtu atangatangange tu. Ndio unaona unatembea ukienda mahali vitu havifanyi kazi, mguu yako iko mahali fulani. Kwanza nakurejeshea katika jina la Yesu. Viungo vyako vya mwili, vyovyote ambacho ni chako, wacha kikakurudie kwa mikono yako. Chukua vitu vyako vyovyote ambavyo vilienda. Katika jina la Yesu tunasanya vitu vyetu, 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 tunarejesha vitu vyetu, tunarudisha vitu vyetu, tunavirejesha kwa jina la Yesu. Tunarejesha afya yetu, narejesha kazi ya mikono, tunarejesha ndoa zetu katika jina la Yesu. Haleluya. Ilikuwa imetawanyika kwa bonde. Yaani unarogwa mikono asiwahi shika kitu. Narogwa miguu ikuumange. Narogwa nywele usiwahi elewa kitu. Miguu wamekutawanyisha. Unaona vitu haviendi vile inatakikana because you are divided. Amen. In the book of Lamentation, Mika, somebody read for me Mika. Sikia vile Mika anasema. Mika anasema watu hawa wamefanya mtu maneno. Ndio unasikia mtu anakonjeka, anakwambia leo miguu inaniuma, kesho anakwambia mgongo, kesho kutwa kichwa inauma. Huyo mtu anaendekea kwa sababu ametawanyishwa, amekatwa katwa. Mika 3:10 anasema nini?
Kitabu cha Mika mlango wa 3 mstari wa 10, Biblia inasema, nyama ya watu wangu.
Wanasema wanakula nyama za watu. Yaani watu wanasikia, unasikia leo kuna kitu umewahi hivi unasikia kitu inakutuka chichi. Hiyo ni mshale. Spiritual warfare. Usipoielewa utafikiri ni kitu ya kawaida. Kitu inakuja inakaza mgongo, unasikia mama anaenda hivi, ati wacha nipumzike kwa watoto wangu chini, unalala. Kuna kamstari kanajichora from nowhere.
Kichwa inaanza kukuuma, mnakula nyama za watu wangu.
Na kuwachuna ngozi zao,
Ngozi inabadilika. Mtu anagonjeka mpaka ngozi inakuwa inabadilika. Mwingine anaanza kujisukua na mawe, mwingine anaanza, wanachuna watu ngozi. Mwili inawaka tu moto, miguu inawaka moto, mwili inawaka moto, mikono inawaka moto. Unalala usiku unatoa jasho, kumbe kuna mtu anakuchuna ngozi, kumbe kuna mtu amekupeleka kwa ponde, kumbe kuna mtu amekuweka kwa mtungi. Sikia anasema aje?
na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata vipande vipande kama
Yes. Kuwakata vipande, mikono iko huku, akili kichwa iko huku, miguu iko mahali fulani. Watu wamekukatakata, watu wamekatakata maisha yako, watu wamekatakata ndoa yako, watu wamekatakata kazi ya mikono yako, wamekukatakata.
na kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani.
Chungu ni nini? Chungu ni nini? Kumbe hii nyungu ijaanza saa hii. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweka watu ndani ya chungu, wanapika watu. Watu wengine wanateseka leo hii, maisha ambayo wanaweza kukua, wanafanya maisha yako yawe magumu kwa kuweka ndani ya nyungu, na wanafunika, wanaleta chura inalalia, wanaleta majini inalalia, wanaleta miungu mingine, madhabahu inalalia, nyoka inalalia. Katika jina la Yesu ninatangaza hiyo ponde waliokuweka ndani, hata kama ni chupa, katika jina la Yesu ninatabiria leo hii, wacha ipasuke kwa jina la Yesu. Kila nyungu iliyoshika maisha yako, kila nyungu iliyoshika maisha yako, kila nyungu iliyoshika hatima yako, iliyoshika watoto wako, iliyoshika mama yako, ninakutoa kwa hiyo mtungi kwa neno la kinabii. Ninatangaza hiyo mtungi, wacha ipasuke, wacha ipasuke, wacha ipasuke, wacha ipasuke. Hiyo mtungi ipasuke, hiyo uchawi ipasuke, hiyo uchawi ichomeke, hiyo uchawi ichomeke, hiyo uganga ipotee kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu choma yote Bwana. Holy Ghost. You are suffering because you are in the pot. Mika anasema wanakuweka kwa mtungi, my friend. Wakikuweka kwa hiyo nyungu alafu walete kitu ilalie, you will go nowhere. So we need to be in spirit to speak to those pots so that we enter there. And that's why Ezekiel is saying, hapo mahali wamepeleka. Wewe unafikiri uroko na upeleko kwa pango, hata wewe mwenyewe tukikwambia enda kwa hiyo pango utaenda. Juu hiyo nyoka yenye iko tu kwa hiyo mlango ya pango yenye inakuja ikiota jua. Hata wenye wanasuka wanakuambia kuna kitu hapo yenye utaona. Hautawahi fikia. Lakini Bwana anasema katika roho wake ataingia. Nasema Mungu aingie na atoe vitu zako katika jina la Yesu. Maana Mungu ndiye aliumba mwanadamu. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Mungu wetu ni Mungu wa majeshi. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Haleluya. Ataingia kwa hiyo pango na kwa hiyo ponde. Ndiposa alipepa nabii wa Bwana Ezekiel akamwambia, sasa nataka uokoe watu hawa. Leo neno hili liwe la mtu kwa jina la Yesu. Leo neno hili liokoe mtu katika jina la Yesu. Mahali walikuingiza katika jina la Yesu, haijalishi ni wapi, Bwana atafuatilia na utatoka ukiwa mzima mzima. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Aiye, kwa mboga. Simama. Baada ya maombi ulinipigia simu. Ukasema nini?
Nilisema mzee wangu ambaye tuliachana.
Wapi microphone yako? Najua yeye ako na sauti. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hapa siku ya Wednesday, halafu jana nikapigia mtumishi simu nikamwambia kuna jambo nimeona hapa yenye si kawaida. Mzee wangu ambaye tuliachananga 2014 alinipigianga simu jana.
Hawajasikia vizuri. Hawajasikia vizuri. Anasema mzee wake tangu 2014 alitoroka akamwacha. Alikuacha na kijana wangu huyu, si ndio?
Huyu hata akiwa nursery, sasa ako form 1, na mwingine alikuwa ananyonya ni kama ako hapo nje.
Huyu alikuwa nursery.
Huyo alikuwa na jacket ya green. Ama, aha.
Ako na t-shirt ya kuna strip.
Wangapi walikuwa kwa hiyo revival? Oh, mliona huyu mama. So kila anasema, sikia sasa. Anasema mzee wake from 2014 alitoroka akamwacha. Na saa zile huyu ameng'ang'ana, mlikuwa mmejenga nyumba?
Tulikuwa tumejenga nyumba nyumbani. Na sikumkosea by the way. Mimi aliniacha tu akaenda akaoa mke mwingine. Mimi aliniacha tu niking'ang'ana na hao watoto. Hata akiwapata saa hii sijui kama atawajua.
So akakupigia simu baada ya maombi from 2014. Akakupigia simu.
Aliniambia nikifika kwa nyumba nisalamie watoto sababu nilimwambia naenda kazi. Kwanza alipigia sister yake akamwambia hebu pigia Faith umuulizie kama watoto wanaendelea aje, umwambie please anipigie. Ndiye akapiga sasa yeye mwenyewe.
Kuanzia leo inua mikono yako. Kila roho iliyokupeleka katika mtungi ukakuwa rejected katika jina la Yesu, ninatangaza kuanzia leo ikuondokee kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, every spirit ikuondokee kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchawi iliyofunga maisha yako, wale waliokufunga katika hiyo mitungi, wale waliokufunga katika hizo nyoka, katika jina la Yesu ikuondokee. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I cancel, I reverse back to the sender. In Jesus' name. Pigia Yesu makofi mazuri. When you are in spirit, you will see things that are in spirit. That's why you need to worship God in spirit. Praise the living God.
Amen.
So the Bible says he was carried down by the Spirit of God. And when he went down, he saw the dead people, but they are not dead, they are just bones. And the bones, they are dry bones. The Bible says when he spoke the word of prophecy, mifupa ikasokeleana, lakini mifupa yenyewe haina nini? Nyama. Umewahi kuona mtu anakuambia bwana kumekauka? Huyo ni mfupa yenye haina nini? Nyama. Na nyinyi mnasikianga tu mtu akwambia bwana shamba la mawe. Anakuambia Nairobi ni shamba la, na kuna watu wa Nairobi wako wana enjoy wanakula. Lakini unasikia tu mtu akwambia bwana. Na huyo mtu mwenyewe ako tu sawa. Ukimwangalia hata ukimkata damu inatoka. Lakini haka anakuambia unasikia ndugu yangu, Nairobi ni shamba la huyo mtu ni mifupa mikavu. Haina nini? Sema nakataa hiyo roho. Kila roho ya mifupa mikavu, kila roho ya kukosa nyama, kila roho ya kukosa nyama, kila roho ya kukosa kula vitu vizuri, kila roho ya kukosa mavazi, kila roho ya kukosa mavazi, katika jina la Yesu tunakataa ya roho ya kutembea bila vitu, bila pesa, katika jina la Yesu. Haleluya! Hey. Wewe unasikia mtu anakuambia kumekau, na yeye ako na damu na ako na nyama. Yamaanisha huyu mtu hata hana nguo. Hana nguo. Wewe unamuona anatembea hivi, amekwambia kumekauka. Juu mifupa haijuangi kama iko uchi. Ah. Kwani maiti anajuanga kama amevalishwa nguo ama hapana? Si mkimzika tu anaweza zika yeye. So wewe angalia watu wangapi unasikia bwana kumekauka, unapata huyu kumekauka, kumekauka. Vitu zingine mnasikianga na macho na hamna macho na hamuoni. Wewe leo watu hawa hawana nguo. Wako na nguo ya mwili lakini nguo ya kiroho vitu zao zimekauka. Finance imekauka, biashara imekauka, ndoa imekauka, kazi imekauka. Kweli haka anasema ukweli. Because alipelekwa katika bonde. Praise the living God.
Amen.
There are some people that have not ever enjoyed marriage. Hawajawahi. Na tuko tu tunatembea lakini hatujawahi enjoy marriage. Tuko tunatembea tu hatujawahi enjoy finance, tunasikianga tu hii pesa. Mpaka mtu anasema pesa ina wenyewe. Hapana. Sema nakataa hiyo. Leo Mungu aangushe pesa kutoka kwa mtu, aangushe aviche na uiokote kwa jina la Yesu. Hello! Sema haina mwenyewe. Hiyo ni yangu. Eish. Yaani umekauka mpaka unaambia watu iko na wenyewe. Hata unachoka na unasema hii ni ya majini. Oh, yaani umekauka mpaka unaona Pesa mingi ni ya sasa unasema tu nipakie na yangu 100 hiyo. Wakitupa hapa 1000 na watupe 100, unafikiria hii 1000 hii si ya kawaida, unaokota 100. Praise the living God. Kuna mzee tulimtest siku nyingine alikuwa amelewa. Tukapanga noti ya 50 50 mpya, akaokota ya kwanza, akaokota ya pili, ya tatu. Akaona hizi ya kawaida, alizitupa zote chini. Bwana Yesu asifiwe. So there are some things people are dry. Unaweza fika to the situation whereby mtu unakaushwa mpaka unakosa kupata vitu fulani. Miaka yako inakosa kuwa na furaha fulani. Miaka yako inakosa kupata vitu fulani. Kuna vitu katika ponde hilo lazima Roho wa Bwana aingie akutoe ndani. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema alipotamkia na mifupa ikakuja pamoja, nyama zikakuja. Amen. Lakini haina nini? Uhai. Sasa sikia. Pesa unaionanga, lakini pesa yenyewe tukiona, na hiyo 10,000 ulifanyia nini? Ati hata sijui. Haina nini? Uhai. Ndio umeishika. Naongea, kuna mtu ananipata? Huyu sasa ni yule mwenye anazipatanga, lakini haimsaidii. Huyu ndio mwenye ako na hiyo kakitu, ako na hiyo pesa, ako na hiyo masomo, ako na hiyo ndoa, ako na hiyo biashara, lakini haimsaidii. Waja sasa hapo nyuma tulikuwa tunaongelea mwenye hana, anatembea lakini yeye hapatangi. Lakini sasa huyu naye huwa anapata. Bwana Yesu asifiwe. Inasema huyu huwa anapata. Anaweza kwenda hivi akasipata, akaangukia. But ukimuuliza, na si ulikuwa umeangukia 100,000? Akamwambia hata mimi sijui ni majini, sijui ni nini, sijui nimerogwa ama nini. Haina pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo hii, wengine wanapata vitu lakini vitu vyao havina uhai. Havina uhai. Unapata kazi haina uhai. Ndoa haina uhai. Yamaanisha kitu ikiwa na uhai ni kitu ambacho utakifurahia kila wakati. Lakini leo umepata ukae miezi 3 ndio sasa upate tena ingine. Inaonekana hiyo kitu haina uhai. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kila roho ya mauti kwa mikono yangu, kwa watoto wangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu ya mikono, kwa nyumba yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ninaitoa kwa jina la Yesu. Roho ya kuhangaika, roho ya kukwama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaikataa. Hey! Mpaka mnaweza kosana na mzee. Mzee akwambia nilikupea 2,000. Na kweli alikupea 2,000. Lakini ulipoingia supermarket ukanunua vitu zenye haikutakikana. Pesa yako haina uhai. Wamama mnisikie hiyo. Mzee alikupea 2,000 na hata ukamwambia 2,000 itatosha, itanunua chumvi, itanunua nini. Lakini ulipofika kwa supermarket ukanunua unga ngano na tena ukabeba na mkate. Sasa tofauti ya unga ngano na mkate, unaona hiyo pesa haina uhai. Na ukachukua hapo ukachukua sambusa na mandazi tena ukaanza kukula ukienda na umebeba, na ukasahau kununua chumvi na mafuta, na ukamwambia pesa haijatosha, tuma ingine. Pesa yako haina. Bwana Yesu asifiwe. Pesa haina uhai. Mzee anaona sasa, fanya hivi kuanzia leo, mimi mwenyewe nitakuwa nafanya shopping. Chu mikono yako haina uhai. Siku na wazee wanajifanyaga shopping. Wewe na supermarket uone. Mama tu, mama ako nyuma. Mzee ndiye anaenda anachukua vitu anaweka. Because akimwambia tu aweke. Bible inasema akasema na hizi nyama ziko lakini hazina nini? Nyosha mikono yako mbele. Baba, ninanena uhai kwa mikono hii. Nanena uhai kwa mikono hii.
Na nena uhai wa pesa kwa mikono hii. Baba, natamkia uhai wa pesa kwa mikono hii. Hii mikono iwe na uhai katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, hiyo mikono Bwana, natamkia uhai. Natamkia uhai wa pesa. Natamkia uhai wa kazi kwa mikono hii. In the mighty name of Jesus. Ninatangaza uhai. Natangaza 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 uhai katika jina la Yesu. Hii mikono iwe na uhai, pesa mingi ijae kwa hii mikono. Pesa mingi ijae, kazi kwa mikono hii, pesa ijae kwa jina la Yesu. Uhai kwa mikono hii. Uhai. Kila roho ya umasikini tunakataa. Roho ya kung'ang'ana tunakataa. Roho ya kukwama tunakataa kwa mikono hii. Hii mikono isalamie watu wakubwa. Hii mikono iwe ni uhai na watu wakubwa, watu wenye pesa kwa mataifa hii, watu wazuri kwa mikono yako wakutane katika jina la Yesu. Na kutabiria mikono yako iwe na uhai, kazi yako iwe na uhai, ndoa yako iwe na uhai, biashara iwe na uhai, watoto wawe na uhai. Haleluya! Kumbe vitu isipokuwa na uhai, hautawahi kukutana na vitu zenye ziko na uhai. Yaani mtu itakana akupee 50,000. Amen. Hata wenye wanafanya kazi kama ya nyumba, mtu itakana akupee pesa yako tu yote. 7,000. Nakwambia kashika yako 2,000, alafu anaenda fanya shopping ya 40,000. Na wewe ndio unasukuma. Jua pesa zako hazina. Yaani imagine. Nilipata mama mwingine mpaka akanisimamisha kwa njia akaniambia, "Pastor uniombe." Anafanyia 7,000 na anadai huyu mdosi 37,000, na mdosi huyo anaendesha gari ya milioni 6, amejenga nyumba ya milioni 15, mpaka yani aliongea mpaka nikalia. Anasema anamdai 37,000 kwa 7,000. Nikaambia huyo mama, pesa yako haina uhai, enda ushike pesa uizungumzie. That's why sometimes huwa unasikia nafanya ibada na kwambia ukipata pesa yako, kwa nini huwa nataka niombe na wewe ukiwa pale? Because pesa yako isipokuwa na uhai, shetani anaweza ita pesa yako iwe na madeni, iwe na kifo. Yaani ukipata pesa mingi ni mauti inafanya nini? Inakuja. Unasikia ng'ombe ilimchapa jana, oh pikipiki ilikatika brake akakufa. So ako moja na hiyo ndio saa hiyo uko na pesa unatumana. Sema shetani ashindwe. Kuna watu akiwa na pesa ndiye ati anataka kuja kuomba Mungu. Na Mungu naye huwezi kumuomba ukiwa na pesa. Mungu anataka ulete mwili. Sasa huyo mtu akiwa na pesa ndiye aombe Mungu, shetani atataipu. Naye pesa yake akipata lazima amwekee na kitu. Ndio unaonanga kuna watu wengine akikuja kanisani unapata shetani anainua shida. Mtu fulani anakufa. Kwa sababu gani? Yeye pia mwili wake hakuileta iwe dhabihu yenye uhai. Si mnaimbaga mwili wangu kuwe nini? Iliyo hai. Sasa wewe uleti dhabihu iliyo hai. Wewe unataka kuletea Mungu karatasi? Hakuna. Atakushort change. Ukikuja kuabudu Mungu hivi, naye analeta kifo. Shetani anakuambia okay, sasa umeninyang'anya mwili na huyu sasa mimi nambadilisha. Wakati uko na pesa kanisani tu ati unakuja unainua mikono hivi, unasikia mtu anagongwa. Sasa hiyo pesa ndio uko nayo. Si mtu anakuambia nikienda kanisani ndio napatanga shida mingi. Wacha nikae, alafu nampata saa hii kwa TV. Si tuko hapo napiga kelele, unasikia anabadilisha kwa mwili kidogo. Anaisha. Hata saa hii wako wananisikia. Hawako mbali, wako tu wananisikia. Sasa anabadilisha kwa hivi. Anagesi, unaona anaweka huyu. Akamwambia mimi niko tu sawa. Nifanya ibada kwa nyumba. Hakuna ibada. Mungu anataka mwili, dhabihu iliyo. Ndio unaona tunalazimisha watu wa dance hapa. Hiyo ndio kazi yao, ndio ikue Mungu afurahie. Wenye kufakia fakieni, wenye kuosha osha, wenye kupanga vitambaa panga. Dhabihu iliyo.
Na nena uhai kwa vitu zako kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilipelekwa kwa ponde, Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nirejeshe vitu zangu mahali zilipelekwa kwa jina la Yesu. Ndoa yangu, kazi yangu nairejesha, ninaitoa kwa hiyo ponde kwa jina la Yesu. Ninarejeshewa mwaka huu, mwezi huu, narejeshewa kwa jina la Yesu. When the things are not life, hazina uhai. Yesu akaenda akakutana na miti. Bible inasema ilikuwa ni wakati wa tini. Amen. Yaani wakati wa tini inamaanisha ni wakati wa kuzaa nini? Matunda. Lakini alipoangalia mti ule akasema, alifikiria atapata kitu ya kukula juu yake. Some of you here, people are expecting a lot from you. Some of you, your children are expecting a lot. But because the place you have been planted, mahali ambapo mtu alienda akakupanda kwa hiyo ponde, hauwezi ukatoa matunda yenye inatakikana. Lakini leo kwa neno la kinabii, Bwana angalie maisha yako, Bwana angalie ndoa yako, Bwana angalie maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu hana formula. Yesu alipofika kwa hiyo akasema, na hii miti na hata mtu asikule juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Imagine vile uligrow na hiyo akili yote na mtu anakupeleka kwa ponde na anasema hii mti. Unajua neno la Bwana linatuitanga sisi ni miti, tumepandwa katika shamba la Mungu. Hii dunia ni shamba la Mungu. Amen. So you are a tree, na ndio inasema na mti ambaye hautazaa matunda itafanya nini? Itakatwa. Sasa wewe ulipokuwa unataka kuzaa matunda, badala mtu akuache uzae matunda kwenu, walichukua wakakukata. Because nikiangalia naona millionaires, naona watu na magari, naona nini. Lakini sasa kuna mtu alifanya nini? Alikukata. Wacha Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Bible inasema kuna matumaini ya mti uliokatwa. Ayubu 14:7. Kuna matumaini ya mti uliokatwa. Bora upate tu harufu ya maji kidogo tu. Harufu ya maji ni neno la Mungu. Vile umesikia hii neno, vitu vyovyote ambavyo vilikuwa vimekauka vianze kuota tena. Harufu ya maji ya neno la Bwana likufikie. Haleluya! Hey. Hey. Hatuwezi kaanga tukisema ati wenye wako navyo. No. In Kisima we are reversing that in Jesus name. Mtu akikuwa nayo unasema hata mimi Mungu niko nayo. Ni ile tu ijafika kwa jina la Yesu. Because tusiogope na tuwe na imani. Hallelujah. Nataka kuomba na mtu. Nataka kuomba na mtu. Na najua Mungu hatakuacha. Simama kwa miguu yako. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Inua mikono yako. Maisha. Bana hiyo machungu. Ni nini nipelekwa kwa hiyo ponde? Oh Mungu wangu. Baba, angalia huyu mama. Angalia huyu mzee. Wewe ni Mungu wa kuwatoa kwa hiyo ponde hao vijana Yesu. Yesu ndasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu ni mponyaji wangu.
Ni suluhisho langu.
Yesu ni daktari wangu.
Yesu ni daktari wangu. Yesu ni daktari wangu. Yesu ni daktari wangu.
Name of Jesus.
Maisha.
Yesu ni jibu la maisha.
Yesu ni jibu la maisha.
Come out!
Yesu ni jibu la maisha.
Powers of darkness. Come out!
Yesu ni jibu la maisha.
Yesu ni jibu la maisha yangu.
Jibu la maisha.
Yesu ni jibu la maisha yangu.
Yesu ni jibu la maisha.
In the mighty name of Jesus, every powers of darkness, kila roho iliyozuia vitu vyako nikuachilie kuanzia leo katika jina la Yesu.
Yesu ni jibu la maisha. Yesu ni jibu la maisha.
Yesu ni kiongozi wangu. Father,
Yesu ni kiongozi wangu.
You are God of wonders. Yesu ni jibu la maisha yangu. In the mighty name of Jesus, may God give you God
Yesu ni jibu la maisha. Yesu ni jibu la maisha.
God bless you.
Yesu ni jibu langu. Yesu ni suluhisho langu.
In the mighty name of Jesus. Kila mahali ulipelekwa, kila shimo waliokupeleka, kila shimo la uchawi, kila shimo la uganga, ninakataa kwa jina la Yesu.
Yesu ni suluhisho langu. Yesu ni suluhisho langu.
Kila mashimo ya uganga, kila maroho iliyoshika maisha yako, come out!
Yesu ni suluhisho langu. Yesu ni suluhisho langu.
Mighty name of Jesus. Take it. In the mighty name of Jesus.
Yesu ni suluhisho langu la maisha.
Mamlaka ya giza katika nyumba yako, roho iliyochukua vitu zako ikapeleka kwa bonde, ninaiamurisha kuanzia leo.
Yesu ni jibu la maisha. Yesu ni jibu la maisha.
In the mighty name of Jesus.
Yesu ni jibu la maisha.
Unatoka kwa hiyo shimo, unatoka na watoto wako, unatoka.
Yesu ni jibu la maisha.
Hakuna uchawi juu ya Israeli.
Yesu ni jibu la maisha.
In the mighty name of Jesus.
Yesu ni jibu la Yesu ni kimbilio langu.
In the mighty name of Jesus. Kila machungu umepitia, miaka iliyoibiwa, miaka iliyokuliwa, miaka iliyoibwa na adui, katika jina la Yesu, kila chochote ilifunga maisha yako nikuachilie kuanzia leo.
Yesu ni kimbilio Yesu ni kimbilio langu. Yesu ni kimbilio
I declare peace in Jesus' name.
Yesu ni kimbilio langu. Yesu ni suluhisho langu.
Kila roho ya kuachwa, kila roho ya kukataliwa, kila roho ya machungu katika miaka yako ninakuondolea kuanzia leo.
Yesu ni suluhisho langu. Yesu ni suluhisho langu.
Come out! Yesu ni jibu la
Yesu ni jibu la maisha.
Every spirit of rejection, kila shimo waliokuingiza, kila shimo la uchawi, kila pango la miungu, mahali walikufungia, waliua ndoto yako, ninatangaza matumaini ya mti utamea tena katika jina la Yesu.
Yesu ni jibu la maisha. Yesu ni jibu la maisha. Yesu ni jibu la maisha. Yesu ni jibu la maisha.
I set you free.
Yesu ni jibu la maisha.
I set you free. I set you free.
Yesu ni jibu la maisha.
I set you free. I set you free.
Yesu ni jibu la maisha.
In Jesus' name. Suluhisho langu.
Yesu ni suluhisho langu. Yesu ni suluhisho langu.
Kitima ya tarabu,
Yesu ni suluhisho langu.
kila roho ya vita, kila roho ya kukataliwa, kila roho ya vita katika jina la Yesu.
Yesu ni suluhisho langu. Yesu ni suluhisho langu.
In the mighty name of Jesus.
Yesu ni suluhisho langu.
Kila adui aliyefunga maisha yako, aliyeharibu ndoto yako, nashika mateka katika jina la Yesu.
Yesu ni suluhisho langu.
Roho ya kusingiziwa, roho ya kuonewa, roho ya kutupwa katika jina la Yesu, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka ndani mwake.
Yesu ni mwanzo tena mwisho. Yesu ni mwanzo tena mwisho. Yesu ni mwanzo tena mwisho.
Come out, come out.
Yesu ni mwanzo tena mwisho.
Every spirit, every spirit, maneno yaliyonenwa machungu kwa jina la Yesu, mahali uliingizwa kinyume na mapenzi ya Bwana, unatoka kwa hiyo shimo.
Yesu ni kimbilio langu. Yesu ni kimbilio langu. Yesu ni kimbilio langu.
In the mighty name of Jesus, come out.
Yesu ni kimbilio langu.
In the name of every powers of darkness, kila roho ya kusukumiwa inayotesa maisha yako kwa jina la Yesu, nashika mateka, nashika mateka.
Yesu ni suluhisho langu. Yesu ni suluhisho langu. Yesu ni suluhisho langu.
Ewe mwanamke mchawi, hautaki mtoto wa watu aishi katika jina la Yesu.
Yesu ni daktari wangu.
Umemtesa na maneno, umemtesa na miungu, umemtesa na uchawi.
Yesu ni daktari wangu.
In the mighty name of Jesus.
Yesu ni daktari
Set you free. Mighty name of Jesus. Kila machungu mama huyu amepitia, kila shimo aliyopelekwa, kila chupa aliyowekwa ndani, kila uganga aliyofanyiwa maishani mwake, Baba, navunja hiyo nira ikuondokee kwa jina la Yesu. Toka kwa hiyo nyumba, toka kwa hiyo mitungi, navunja hiyo hirizi, navunja inachomeka, kila uchawi inachomeka, kila bonde la mauti ikuondokee in the mighty name of Jesus. I set you free. Chochote ambacho adui alitaka kuua, ambacho Bwana alikupa, natangaza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Bwana, hiyo nyumba ambayo shetani alikufunga ndani, in the name of Jesus, kila mamlaka ya giza, kila anga ya mapepo iliyofunga destiny yako, iliyofunga nyumba yako, iliyofunga watoto wako, inashika mateka katika jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kukwama, roho ya kuzunguka mahali pamoja, in the mighty name of Jesus, ninakansola, nakata hiyo kamba, navunja hiyo nyumba, navunja hiyo nyumba, nakata hiyo kamba kwa jina la Yesu. Maneno yaliyotendewa kinyume na nyumba yako, kinyume na mume wako, kinyume na ndoa yako, katika jina la Yesu ninakataa hiyo roho, nashika mateka hiyo roho iondoke, hiyo roho naihamisha kwa jina la Yesu. Watu wenye uchawi, watu wenye miungu, watu wenye mapepo, watu wenye laana, watu waliokufa mapema, katika jina la Yesu ninaondoa, toka ndani mwake, toka kwa nyumba yake, toka kwa watoto wake, toka! Come out! Come out! Come out! Come out! In the name of Jesus. Every powers of darkness be broken now. Be broken now. Rekete yantara baba. Reke yenteri kazantaraba. Mashaka yantiribo. Kazaka yanta. Ribaba. Reketeba. Waliotaka kufunga vipawa, waliotaka kufunga roho wako, waliotaka kufunga maombi, waliosema hataomba, waliosema hataimba, katika jina la Yesu. Leshekayanta. In the mighty name of Riketeyanta. Razakayatabu. Rezebayanta.
Yesu ni suluhisho langu.
Rebabu. Abba Father.
Yesu ni
Baba, narejesha hii kipawa mahali walienda wakafunga kila vitambaa, kila mishumaa, kila vitambaa, kila mishumaa, wacha ichomeke kwa jina la Yesu.
Yesu ni suluhisho
Rekete bayanta ribakatarazanta rekezekayanta abababa rekete bababa reshebayante rikazata ribatantarabo rebababosha rebabo rebaboshe rekezekayanta rebakantarabo rezekayanta ribasaka ribaseka ribayata ribazo ribatabu
Yesu ni kiongozi wangu. Yesu ni tabibu wetu.
rezebaboshe reshebayante rekezebaba.
Yesu na mwisho.
Mikono imenyotoka, nafungua kila milango yako iliyofungwa, naharakisha rebazanta, naharakisha milango yako katika jina la Yesu.
Yesu ni mwanzo tena mwisho. Yesu ni mwanzo tena mwisho. Yesu ni mwanzo tena mwisho.
Bwana akutende mema, akupiganie in the mighty name of Jesus.
Yesu ni mwanzo tena mwisho. Yesu ni mwanzo tena mwisho.
Lord, open your gate. I open your gate.
Yesu ni kimbilio letu.
Mahali popote adui alikupeleka akitaka kukuua mapema, katika jina la Yesu natangaza utaishi kwa neno la Bwana, utaishi kwa neno la Mungu, utaishi kwa Roho wa Bwana, utaishi kwa nguvu za Bwana, utaishi katika jina la Yesu.
Yesu ni kimbilio letu. Yesu ni kimbilio Yesu ni mfariji wetu.
Miaka zako ziongezeke, akutende mema in Jesus name.
Yesu ni mfariji wetu. Yesu ni mfariji
Katika jina la Yesu na reverse kila mauti, na reverse kila uchawi, na reverse kila magonjwa, kila pande waliokupeleka, kila pande waliokuweka, ninakutoa huko kwa jina la Yesu.
Yesu ni suluhisho langu.
Kwa neno la Bwana hautaketi huko, ninakuhamisha kwa neno la Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, nakutoa kwa hiyo mizimu waliokufunga, waliotaka uhangaike, waliotaka ukose maisha, waliotaka ukufe mapema, na kuhamisha kwa jina la Yesu.
Yesu ni kimbilio langu.
Mikono yako Bwana afungue, Bwana akupe afya, utaishi kwa jina la Yesu.
Machozi umelia miaka nenda rudi, tunaiweka msimamo leo hii, haitaonekana tena kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Nakausha kila viini, nakausha kila vidonda, nakausha kila magonjwa, nakausha kila misukumo ya uchawi in the mighty name of Jesus. Rezeketebaya. I set you free now. Makazakatabu. Reketebaya. Ishitibu. Jina la Yesu. Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Ewe binti wa Yesu, ewe binti wa Mungu, maneno yamekuwa makali kwako, mizigo imekuwa mizito. Baba, angalia mbinguni, yakatete moyo wake, yakamwangusha Bwana, katika jina la Yesu. Bwana mkumbuke, Bwana mkumbuke, Bwana mkumbuke, Bwana mkumbuke katika jina la Yesu. May the Lord set you free. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Naondoa kila machungu, naondoa kila vita, naondoa kuanzia leo katika jina la Yesu. Nakemea kila mauti, kila bonde waliokupeleka, kila bonde la uganga, kila bonde la uchawi na kuhamisha ndani kwa jina la Yesu. Mwaka huu natangaza hakuna hasara kwa mwili wako, hautagonjeka tena. Hey, nikatatarabo nakamata mateka kila roho ya majini ya vifo vya mapema kwa maisha yako na kuondolea kwa nyumba yako, kwa watoto wako, roho ya kukaukiwa, roho ya kung'ang'ana, roho ya kucheleweshwa, roho ya mateso, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every curses of your generation be broken in Jesus' name. I set your life free. Every bondage, every powers of darkness, every wickedness be broken in Jesus' name. May the Lord set you free. May the Lord uplift you. May the Lord shine on you. You will make it. You will shine. You will deliver good things in your life. In Jesus' name. Every spoken word release upon your life. I reverse every negative word ushered in your life, ushered in your marriage. In the mighty name of Jesus. Whatever was spoken negative, I reverse it. Whatever was planted in your life, I reverse it. Any works of iniquity, I reverse it. In the mighty name of Jesus. May you shine. May you bring grace. You will soar high in your life. May God create another new dimension in your life. In the mighty name of Jesus. Men have rejected, but God is going to strengthen you. No weapon, no enemy. I set you free from today. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Every generation die hard, every works of iniquity, powers of darkness, forces of darkness, forces of witchcraft, forces of sorcery, come out, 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 come out. The mighty name of Jesus. I set you free. May the Holy Spirit empower you. Holy Spirit, empower this man of God. In Jesus' name. God will never fail. God will never fail. Uplift your life. From today, every powers of darkness, every price, in the mighty name of Jesus. Healing from today.
Taifa na maisha yako iwe ya kipekee katika jina la Yesu. Vitu vizuri vikufuate katika jina la Yesu. Taa yako haitazimika, nyota yako iangaze, upendwe na Mungu na wanadamu, bali utapita, njia zako hazitakuwa na ugumu. Bwana atatumana malaika wako, ataenda mbele yako in Jesus name. Mtu ashukuru Bwana, ambie tu Mungu asante kwa kunitoa kwa hiyo bonde, kwa kunitoa kwa hiyo chupa, kwa kunitoa kwa hiyo shimo, kwa kunitoa kwa hiyo pango, kwa kunifungua tena. Oh! Yes, glory to you, Jesus. You are everlasting. Hallelujah, my Father. Oh, yes, hallelujah. Haijulikane kwamba yupo Mungu Eliya, haijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Bwana Eliya,
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Bwana, haijulikane
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Bwana, Bwana.
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Baba, ni asante. Wameinua mikono yao ishara ya kusema Bwana ni wewe tu, hawana mwingine. Mungu wangu, asante kwa ibada ya leo. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Tumefika masaa haya, tunasema asante. Asante kwa watoto wao wanarudi shule. Mungu awapatie pesa watoto wao waende shule. Wanahitaji Baba kuvaa, kukula. Mungu fungua milango, wape kazi ya mikono, wafungulie Bwana. Ninakushukuru Bwana, kama sio wewe hawangeweza. Ni machungu, ni mengi, mateso wamepitia katika ile uponde, wameteseka, lakini kwa neno lako Roho wako Bwana amewainua tena. Baba, wataishi Baba, uhai uko ndani mwao, pesa zao ziko na uhai, kazi yao iko na uhai, ndoa zao ziko na uhai, biashara zao ziko na uhai, nyumba zao zina uhai, miili zao ziko na uhai. Nazungumza uhai Bwana, ponya hizi miili, ponya hizi mioyo, ponya hiyo miguu, ponya hizo tumbo, ponya maisha yao, ponya Jehova, ponya Yesu, ponya wazee wao, ponya watoto wao, ponya Yesu. Baba ni asante, Roho wako akawatembelee. Naombea wazazi wao Bwana, mahali walipo, Mungu wangu, wakanene baraka juu ya watoto wao. Tuna reverse kila neno baya yeyote alinenewa na mjomba, tuna reverse maneno mabaya ya laana ya mashangazi, tuna reverse maneno mabaya ya wachawi, tuna reverse maneno mabaya ya majirani, tuna reverse maneno mabaya ya watu waliotulea, tuna reverse maneno mabaya watu tunaofanya kazi na wao, tuna reverse, tuna reverse kila uchawi, tuna reverse kila uganga, tuna reverse kila laana, tuna reverse. Back to the sender, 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 back to the sender. Holy Ghost, back to the sender, Holy Ghost, back to the sender, Holy Ghost. Tunashika mateka wengine Bwana walinenewa na walikula vitu zao wakawapiga bure. Tunashika hiyo mishale, tunakamata hiyo maneno, tunakamata hiyo uchawi, tunakamata hiyo miungu. Back to the sender, tuna reverse, tuna fire, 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 fire. Yeyote aliyekula vitu zako Na wewe na akakukeuka. Kuanzia leo, kwa neno la Bwana, my God, my Father, sema my Father, my Father, walitembea na mimi wakanichimbia shimo, wakatega mitego kwa watoto wangu, kwa mama yangu, kwa ndugu zangu, wakachimba shimo, wakafunga njia, wakafunga kazi, wakafunga maisha. Tunashika mateka. Holy Ghost, fire, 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 fire. Reketekayantaraba. Kila adui aliyekuinda, wengine walikuja kama marafiki, wakaanza kuleta udadisi, wakaanza kuleta upelelezi, wakaokota okota. Baba, tunashika mateka watu waliokota kalamu zao, watu waliokota karatasi zao, watu waliokota viatu zao, waliokota nywele zao, waliochukua nguo zao za ndani, waliochukua Baba maisha yao, waliochukua nywele, tunashika mateka, tunaachilia moto. Roho wa Bwana, choma kila uchawi, choma Bwana, choma Yesu, choma hiyo mitungi, choma hizo chupa, choma yote Bwana, choma yote Bwana, choma yote Bwana, choma yote Bwana, choma kila ilizi, kila uchawi, kila mitego, choma! Fire! Holy Ghost! Kwa neno la Bwana utaishi. Kwa neno la Bwana nyumba yako iwe na uhai. Kwa neno la Bwana kazi yako iwe na uhai. Biashara yako iwe na uhai. Ninaingiza uhai kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba imekuwa na vita, uhai inaingia. Kwa jina la Yesu. Baba, unabadilisha mambo. Baba, unabadilishia mtu maisha. Baba, unabadilishia mtu kazi. Unabadilishia mtu ndoa hii ya uchungu. Unambadilishia watoto hawa Bwana kwa kukosa maisha mazuri, kwa jina la Yesu. Shika tumbo lako. In the mighty name of Jesus, I speak the blessings of God. Na watoto wenu katika viuno vyenu waliotoka katika uzao wako na katika tumbo lako, katika jina la Yesu, hawatalaaniwa, watabarikiwa, hawatafungwa. Mungu atawainua, hawatalaaniwa. Bwana atawapigania, hawatalaaniwa. Bwana atawainua juu kwa jina la Yesu. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako na uzao wa mama yako na uzao wa baba yako. Wewe utakuwa kichwa, watoto wako wawe vichwa katika jina la Yesu, kuanzia leo na hata kuendelea. Haleluya! Take control to your people, Lord. I release. Let your Holy Spirit reign, Lord. May the anointing flow. May your anointing, oh God, break every yoke. Every yoke of Satan. Tunavunja kila nira ya mizimu. Tunavunja kila nira, kila minyororo ya ukoo, kila minyororo ya ukoo inakatika kwa jina la Yesu. Kila minyororo ya ukoo ya majina ya mateso kunakatika, inakatika, inakatika katika jina la Yesu. Tunavunja vunja kila minyororo, kila generation curses inakatika, inakatika. Kila magonjwa ya generation, magonjwa ya generation, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya saratani, magonjwa ya uzazi, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, tunavunja vunja katika jina la Yesu. Asma toka, kansa toka, uchawi toka, laana toka, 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 toka.
Rambasakataya Jehova, Rambasakataya Jesus, Rambasakataya Baba, Rambasakataya Jehova, Rambasakataya Jehova. Wewe ni mtakatifu Baba, wewe unastahili Baba yangu, wewe ni Simba wa Yuda Jehova, wewe ni mtakatifu.
Father, we karabuzekete. Inua mikono yako, sema my Father, my Father. Every powers of witchcraft, every powers of witchcraft, every powers of wickedness, every spoken word, every curses upon my life today, from From today, in Jesus' name, Die, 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 die.
Every powers of wickedness, every spoken word, every curse upon my life today, In Jesus' name.
You are God of fire. You are consuming fire, Lord. Watoto wetu hawatateswa. Baba, hatuwezi jenga nyumba zinafika mahali zinakwama. Wengine wakajenga nyumba zikakwama. Kumbe mtu alikuja akatoa nguo akasunguka sunguka. Mtu ambaye anakimbia kwa boma lako anakutesa bure. Katika jina la Yesu tunatuma neno katika mji wako. Inua mikono yako, nyosha katika boma lako. Katika jina, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naweka mtego kwa lango langu la nyumbani.
Naweka mtego lango langu la nyumbani.
Wote wanaoniandama na wananitafuta kisiri, wananitafuta na uchawi, wananitafuta na kioo, wananiitia kwa mtungi, wananiitia kwa chupa.
Wote wanaoniandama wananitafuta
Kwa jina la Yesu wakamatwe, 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 wachawi wakamatwe, majini kamata, majini kamata, mapepo kamata, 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 moto choma, fire, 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 Holy Ghost! Rekete yantarabo. Rikayanterebo. Oh my God. Oh Jehovah. Ninaitisha moto. Ramba kila uchawi. Ramba kila miungu. Katika jina la Yesu. Baba, pando ambalo Bwana hukupanda, Yeremia 1:10 litang'olewa. Chochote ambacho kilipandwa kwa maisha yako, sema my father, my father.
My Father, my Father.
Anything was planted in my home, in my hands, in my work, in my body, kila pando ilipandwa na majini, na mapepo, na uchawi, kila pando ambalo nilisukumiwa kwa maisha yangu, toka, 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 Come out, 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 come out.
Anything that was planted in my home, in my hands, in my work, in my body, kila pando ilipandwa na majini, na mapepo, na uchawi, kila pando ambalo lilisukumiwa kwa maisha yangu, Toka, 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 toka. Out. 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 Out.
Shikaneni mikono. Shika mtu mikono. I release healing. I release healing. Yes. I release healing. Father, I speak healing. Father, I speak healing. I speak healing. I speak healing. Baba, ibada ya leo mtu mmoja Bwana, kabla mwezi wa 6 huu anakuwa na ushuhuda. Asante Mungu. Oh yes. Yes, Lord. Yesu wangu wewe Bwana wako, utukufu na heshima ni zako Bwana, sifa na utukufu zikurudie. In Jesus name I do pray and believe. Pigia Yesu makofi.